Gilly Bonny Online TV.
Mpango wa Chama cha Mapinduzi, tunaenda kujenga soko la kisasa lenye thamani ya bilioni 3.5. Piga makofi. Niseme nisiseme? Shinyanga yetu hii tuna stendi, kwa bahati mbaya sana, sijui kwa kufikiri au kwa bahati mbaya, stendi yetu ya mkoa inaitwa Manyoni. Uongo kweli? Hivi Manyoni hao walitufanya nini mpaka tuwape jina stendi yetu? Stendi yetu ya mkoa, mkimchagua Katambi haitaitwa tena Manyoni, itaitwa stendi yetu kuu ya mkoa yenye hadhi na viwango, na itakuwa inameremeta kama airport. Tunaenda kujenga stendi yenye hadhi ya kisasa yenye thamani ya bilioni 7. Mwambie jirani, bilioni 7 mjomba. Hatuwezi kuchezewa hapa. Wenzetu wanakimbia, sisi tumekaa. People's Commander na kofia yako kama ganda la limao. Ngokolo oye. Tunataka maendeleo. Hatutaki mpompolimpo na porojo na propaganda hapa. Na wewe kama ni Chadema huko hapa, wewe wala huna dhambi, unahitaji kuombewa, unahitaji maombi. Haujui kwa sababu wewe sio Chadema. Wakati wanakuambia andamana kamanda, twende, sijui linda kula, kitaeleweka, kitanuka. Aliyekuwa kamanda namba 1 ni mimi, mwenyekiti wa vijana taifa. Wewe nani ndugu yangu? Unaandamana, unavunja sheria, unavunjwa miguu, unapelekwa selo, mwisho wa siku humuoni Chadema, anayekuletea uji ni mama yako, unawatesa mama zako wewe. Ngokolo oye. Oh, tujui kieleweke, lazima tutangazwe. Kula zenyewe ziko wapi? Utangazwa nini? Mtatangazwa marehemu. Lazima tutangazwe makamanda, tulinde kula, si tufanye nini? Alafu mtu mwenyewe Ngokolo oye, mtu mwenyewe anayehamasisha watu wamwage damu, anayehamasisha vijana waumie, ukimwangalia haumuelewi anaenda mbele au anarudi nyuma. Alafu wewe nisikilize, Ngokolo nisikilize. Ngokolo nisikilize. Na leo nataka nizungumze na wazazi wangu. Naomba tusikilize, punguza mzuka, mnapenda mipasho nyinyi. Ngokolo oye. Naomba mnisikilize. Hivi leo wewe eti mtu anakuambia uandamane. Hivi alivyokuwa mbunge, mimi hapa nimekuwa nimegombea, uongo kweli? Nilipata kura zaidi ya 31,000. Kura nilizozipata zilizaa 5%, tulimpata Ntobi hapa, si ndio? Tukapata kiongozi mwingine Ndala na Masekelo, tukapata Kitangiri. Nikawaambia kwa sababu ya tochojaga, tunachopaswa kufanya hapa, nyinyi mfanye kazi ya wananchi na mlichokiahidi mkitekeleze kwa vitendo. Na katika kura zangu 5% akapatikana huyu mtu anaitwa Salome Makamba. Sawa sawa? Akapata nafasi ya viti maalum Bongo. Na mimi mwenyewe Katambi nilikuwa Dodoma nasimamia bunge zima, nasimamia usalama wa rais, viongozi, makamu wa rais, waziri mkuu na viongozi wote. Anasema mimi nimesema jambo la hovyo. Nikamwambia huyu ngoja nimfundishe adabu kwa sababu ni mwanasheria, mtoto Katambi, Msukuma mwenzenu ambaye hababaishwi na anasimamia haki. Nikamwambia wewe badala ya kulalamika pembeni, mimi najipeleka mwenyewe polisi na mahakamani. Si mimi ndo nimekukosea? Nikajipeleka mwenyewe, nikasema polisi mnichukulie hatua kwa sababu Makamba anasema nimemtukana. Akaitwa polisi, ni kweli hili? Akasema ndio. Ehe, ilikuwaje? Toa ushahidi. Oh, nge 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 nge. Au sio? Akaleta pompolimpo. Wakataka kumchukulia hatua. Nikamwambia huyu mwacheni, hawa wanatafuta kiki ili ionekane yeye noma, au sio? Huyo sio noma. Yaani ni kati ya maboya tu wengine, au sio? Na Katambi unamjua sio boya, au sio? Piga makofi kwa Katambi. Nikamwambia mwacheni polisi, mwacheni. Mmeshathibitisha hatua ya kwanza polisi kwamba amesema uongo. Tunaenda hatua nyingine. Nikampeleka kwenye kamati ya maadili ya uchaguzi. Kaenda kule, alivyoiona nondo imeandikwa na Katambi mtoto wenu, akatoa macho kama amepoteza nauli.
Wakaitwa kwenye kikao tarehe 10. Walivyoitwa akasema nina ushahidi ni nini? Kaambiwa toa ushahidi. Unaelewa njia ya muongo ni nini? Njia ya muongo ni? Akaambiwa toa ushahidi. Kaenda kule kwenye kafika akapewa, akasema ameshindwa kutoa ushahidi, akapewa tena nyongeza ya masaa 48, wasilisha ushahidi. Na mimi Katambi niwaambie, kwa sababu ni mkweli na kwa sababu najua ninachotaka kupigania ni haki za wananchi, niliwaambia hivi mpaka chama changu walishtuka. Nikawaambia kama mimi kweli nimemtukana au nimesema jambo lolote baya dhidi ya mama zangu, dhidi ya dada zangu, na nikijua kwamba na mke wangu ni mwanamke, sio? Basi mimi nichukuliwe hatua kali na ikiwezekana nifutwe kabisa kwenye kugombea bunge ili yeye apite bila kupigwa. Amekuja pale baada ya masaa 48 hana ushahidi. Anasema oh, labda niwalete watu wote ambao walisikia. Anaita wanachama wote. Kaambia huyu ni mwanasheria au mwanasheria utwara? Akakusanya watu wote wakaenda pale. Hivi leo huo ushahidi wa aina gani? Hivi kama mimi leo ningewaambia Ngokolo mwende mkanitetee Katambi, mngenikatalia? Wangapi ambao wangeenda kunitetea Katambi? Sasa akili gani? Amefika pale akashindwa. Aliposhindwa kutoa ushahidi, wakataka kumfungia kwa siku 7. Nikawaambia tena achaneni naye. Mkimfungia siku 7 atapata nini? Kiki. Mwacheni aje nimtandike tarehe 28 kwenye box. Ngokolo oye! Kwa sababu mtu amekosa sera, amebaki kuzungumza majungu kwa udhaifu. Na mimi nashukuru Mungu sana, nimepewa mgombea laini dhaifu, asiyejua siasa, mwepesi kama maini. Piga makofi. Sisi sera yetu Shinyanga, tunataka Shinyanga yetu tuongeze taasisi za elimu. Tukipata hapa taasisi za elimu, tupate shule za boarding. Sasa hivi tunayo moja, shule za boarding za level, shule ipo moja. Vijana wetu mnawaona malaika wa Mungu hawa wapo wengi hapa, wanahitaji elimu. Tupate viongozi wengine kina Magufuli, kina Majaliwa, kina Katambi na viongozi wengine. Tunahitaji tupate viongozi kutoka Shinyanga kwenye ngazi mbalimbali, wanasayansi na madaktari. Tunahitaji kuongeza idadi ya shule. Tunahitaji kudhibiti kwenye sekta ya afya. Hapa Ngokolo ukiangalia idadi ya watu, mnahitaji kuongezewa pia kituo cha afya kabisa, ukiacha zahanati ambazo tunazijenga. Ndio mambo ya kufanya haya ya watu wenye akili. Na mimi nasema ndugu zangu, tunafahamu pesa zinapatikanaje. Katika utaratibu wote wa kiserikali nimesimamia mimi, hakuna sehemu hata mmoja waziri atanichenga wala kiongozi yoyote, kwa sababu najua namna ya kukaba. Haya ndiyo mambo tunahitaji. Tunahitaji sekta nyingine. Katika sekta ya elimu tupate walau chuo kikuu kimoja au zaidi, ikiwezekana vitatu, ili serikali itakapokuwa inatoa fedha kwenye vyuo hivi viweze hela iongeze mzunguko. Tunahitaji leo tupate dry port hapa SGR tarehe 24 mwezi wa 8 umesainiwa mkataba wa Mwanza Isaka Railway kupitia Shinyanga, ili Shinyanga yetu tuweze kupata maendeleo. Badala ya malori mengi kwenda Dar es Salaam yaishie Shinyanga, yapeleke maeneo mengine, wachukue mizigo hapa. Mizigo hiyo itatusaidia malori kwenye lori paki ya bilioni 1.9 tunayoijenga, itasaidia watu kupata ajira, wenye gesti zao watalaza wageni, wakati wanasubiri kupakua mizigo, vijana watapakua mizigo. Mizigo mingine itauzwa hapa Shinyanga. Kama ni magari zitawekwa yadi za magari tukiwa tumepata dry port. Watu wa Burundi wataijia magari hapa na sio Dar es Salaam tena. Hii itaongeza mzunguko wa fedha na Shinyanga tutapata hiyo neema. Shinyanga oye! Haya ndio mambo tunataka tufanye. Kwa hiyo SGR itaunganishwa na stendi ya kisasa, wakati huo tuna lori park. Stendi ya kisasa thamani yake bilioni 7 nimewambia. Soko la kisasa bilioni 3.5. Lori park bilioni 1.9 ndio mpango. Lakini vile vile kwenye sekta nyingine, ili eneo letu likuwe haraka, tunahitaji watu wetu wapimiwe viwanja na wapewe hati. Na hilo nimelisikia hapa Ngokolo, nitawashughulikia, nipigieni kura muone. Kuna tatizo hapa. Na ni kwa sababu umeweka mtu asiyejua mambo ya kufanya. Mimi nilitegemea ungefanya kazi tulioahidi, hakuna kilichofanyika. Anakuja kuwadanganya leo, mimi na mawasiliano na World Bank. Wewe hapo ukimwangalia mtu mwenye mawasiliano ya World Bank, Sema mjomba, Ngokolo oye! Kwenye sekta hiyo pia itatusaidia kuboresha miundombinu yetu. Leo hii Shinyanga ukisafiri hata baada ya miaka 3 ukirudi, hoteli maarufu ni zile zile, uongo kweli? Na nyingine zinafungwa, hata nyumba za wageni nyingine zinafungwa kwa sababu hakuna mzunguko wa fedha, hakuna wageni wanakuja hapa. Sisi Shinyanga ndio tunaenda kuwa wageni wa Kahama kwa sababu tunapata bidhaa Kahama, tunapeleka hela. Mheshimiwa Rais Magufuli, hawa watu wanataka kukupigia kura ili waletee maendeleo. Anasikia huko, sawa sawa. Ngokolo, thibitisheni kwamba tunataka maendeleo, sababu rais ni mmoja tu hapa, wengine hawa ni wanaushahidi tu, sio? Msafara wa mamba na kenge wamo. Sasa twende kura kwa Magufuli. Kura kwa Magufuli, kura kwa Katambi, kura kwa Vita Mkwizu, kura kwa Katambi, Vita Mkwizu na Magufuli. Cha, cha, cha. Kura kwa Magufuli, pwa. Kura kwa Katambi, pwa. Kura kwa Vita Mkwizu, pwa. Kura za CCM, pwa, pwa, pwa. Kwa Magufuli yente shentere. Kura kwa Katambi, bu, bu. Kura kwa Magufuli yente shentere. Kura kwa Katambi, bu, bu. Kura kwa Vita Mkwizu, bu, bu. Hapo vipi? Wataweza kweli? Ngokolo, sijui nikagongee maji au nikagongee umeme au nikagongee zahanati au nikagongee hospitali au nikagongee mikopo au tukagongee afya au tukagongee kilimo au tukagongee mifugo au tukagongee soko au tukagongee murla au tukagongee shule au tukagongee madarasa au tukagongee sayansi au tukagongee rodi au tukagongee kilimo au tukagongee haki au tukagongee amani au tukagongee upendo. Upendo mwingi kwa Magufuli, fanya mwa. CCM oye Ngokolo! Mungu awabariki sana, nawapenda sana. Nitapigana usiku na mchana waleteni maendeleo. Mungu awabariki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.